Kwa siku hizi mbili tatu ambazo tumeendesha hii misako, doria na ukaguzi, jumla wahamiaji haramu 48 tumewakamata, na kuna wengine 7 bado tunaendelea nao na uchunguzi, hivyo kufanya watu ambao tumewashikilia mpaka sasa hivi kuwa 55. Hao 48 taratibu mbalimbali za kuwachukulia za kisheria zinaendelea. Kati yao 15 tunategemea kuwapeleka mahakamani. 15 hawa ni raia wa Burundi na wote ni wanaume. Lakini kuna wengine 30 tunawaondosha nchini. Kama mlivyoshuhudia hapo, kuna watoto, kuna kina mama. Kwa hiyo naona hawa afadhali tuwarudishe nchini kwao Burundi. Lakini pia tuna wengine watatu raia wa Burundi ambao wao ni wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu na nyingine ya Kigoma. Kuna Nduta na Nyarugusu ambazo ziko kule Kigoma. Hawa nao tutawarudisha makambini. Lakini kati yao kama nilivyosema, kuna wengine 7 bado tunaendelea na uchunguzi kuthibitisha uraia wao, kwa sababu wenyewe kidogo wanaonekana wazazi, anaweza mmoja labda ni Mtanzania. Sasa tuthibitishe kama kweli wazazi wake huyu ni Mtanzania, ili tuone kama je ni Mtanzania kweli au ni Mrundi. Kwanza nisisitize kwamba zoezi hili ni endelevu. Zoezi hili litaendelea kuhakikisha sehemu zote tunazifikia. Lakini la pili, wale ambao wanaita ndugu zao, wanaita vibarua kwenye machimbo ya madini, kwenye ulimaji huko Mtumbaku huko vile, kwenye mashamba mipunga, kwenye kila sehemu ambao watu wa mtu anachukua anajua kabisa wameenda kuagiza mtu ambaye sio raia wa Tanzania, basi ajitafakari kabla hatua kali hazijachukuliwa dhidi yake. Lakini lengine, muonekana kuna wimbi sasa la Watanzania aidha waliopata uraia au sisi wenyewe tunachukua ndugu zetu kutoka Burundi kwa nia ya kuja kusomesha watoto wao. Nimeshuhudia watoto, tuna watoto wanne hapa ni wanafunzi wa shule ya msingi, mmoja wa Rwafe, shule ya msingi Rwafe kwa wilaya ya Tanganyika, lakini kuna shule ya msingi Muungano. Kwa hiyo kuna watoto wanakuja hapa wanasoma kwa kutumia mgongo wa hii swala la elimu bure. Wao wanachukua kama kwao ni fursa kuja kusoma hapa bila kupata taratibu. Kwa hiyo tuwatake kabisa na wote tunawarudisha. Na huu mpango wa kuenda kwa Goma shule ni endelevu, nao tutakuja kwenye mashule kuhakikisha kwamba watoto wote ambao sio raia wa Tanzania wamehamishwa kutoka Burundi kuja kusoma huku, basi hatua zitachukuliwa dhidi yao. Nitoe shukrani kubwa kwa wananchi ambao wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunatimiza hii azma yetu ya kupambana na wahamiaji haramu ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawaibua wahamiaji haramu ambao wamekaa katika maeneo yetu ili mkoa wetu ubaki kuwa salama. Asanteni sana.